نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له السيد المطاع، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله إلى خير أمة وأتباع. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله ورسوله فقد غوى ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu, Mola ulimwengu, Mwenyezi Mungu ambaye tunamwabudu, tunamuhimidi, tunamtegemea, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote miongoni mwetu aliyoamua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Mola, kisha yeye Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna kiumbe yeyote awezaye kumuongoza wala kumuokoa. Imani ya kila Muislamu itakayomsaidia pindiko hai na akadumu nayo akafikia kufa ana hiyo imani, ni pale atakiri kwa moyo wake na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, hana mshirika katika hilo, na Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wa Allah na ni mtume wake katika umma huu. Walikuwa wengi zama zile, mtume anapewa utume akiwa na miaka 40, hakuwa peke yake mwenye umri huo Maka, lakini Mwenyezi Mungu akamchagua yeye na kumpa utume katika umma huyu wa mwisho. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na swahaba zake kiramu watakatifu walioifanya kazi ngumu nzito ambayo mimi na wewe tusingeweza, ya kuisambaza dini ya Kiislamu ikafika kule ambako ilikuwa ikufika zama za mtume. Na Mwenyezi Mungu anatosha kuwa ni shahidi kwa kuwa aliwaridhia wao na hali zake mtume na maswahaba na wote miongoni mwa waumini wenye nia njema ya kufata mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na njia na mwenendo aliotuachia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, sawa na fahamu ya waja wema waliotutangulia. Ndugu zangu Waislamu, ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, kila mmoja apambane na nafsi yake, asiyatendi isipokuwa yale yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiamua kumkosea Mungu wewe, elewa ya kwamba Allah kunako ufalme wake hakuna chochote utakuwa umepunguza isipokuwa ni nafsi yako utakuwa umeweka hatarini. Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim, ana huruma na anasamehe, lakini pia Mwenyezi Mungu ni Shadidul Iqab, ni mwingi wa kuadhibu. Allah akichukia anaadhibu vibaya. Usimkosee Mwenyezi Mungu, usiazimii kumkosea Mwenyezi Mungu. Ikutokee umeanguka makosa kwa sababu sheitani amekuzuga au udhaifu wa kimaumbile, na ukianguka ndani ya kosa usidumu na usichelewi kutubia, kwa sababu haujui lini kifo kitakudiriki. Kwa sababu alivyotuumba Allah subhanahu wa ta'ala, alitujalia hali moja katika hali mbili. Kifo kinapomjia mja kitakukuta kwenye hali moja katika hali mbili, hakuna ya tatu. Ima kikukute huko katika taa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapo unakuwa umemaliza vizuri, kwa sababu anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man dama ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha ilayhi. Utakachodumu unatekeleza mara nyingi, fil ghalib tamutu fiha, kile unachodumu unakitekeleza mara nyingi kifo kinakudiriki uko moyo hai. Kidumu kwenye uhai wako unasali, kifo kitakudiriki ima uko ndani ya sala, ima umemaliza kusali, ima unakwenda kusali. Na ukidumu uko msharati, Ima utakufa kwenye zina, ima sababu ya kifo chako itakuwa ni maradhi ya zina, ima utamaliza vibaya na ukidumu huko mchawi, ima utafishwa umekamata unaenda kuwanga au kuroga, ima utafishwa huko unaandaa uchawi. Na ukidumu unaipenda jihadi, ima utakufa kwenye uwanja wa jihadi au Allah subhanahu wa ta'ala atakutunuku kifo cha mashahidi katika vifo vilivyothibiti kwenye hadithi sahihi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman mata ala shay'in buitha ilayhi, na kifo utakachofia siku ya Kiyama utafufuliwa ukiwa uko na athari na alama ya kifo kile ulichofia yemo. Kwa lugha nyingine, mnafufuliwa kama alivyosema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innakum tub'athuna yawma alqiyamati amama rabbikum hufatan uratan ghurlan ghaira makhtunin. Qalat Aisha radhiyallahu anha, ya Rasul Allah, ar-rijalu wan-nisa yanzuruna ba'dhum ila al-ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ya Aisha, ya Aisha, innal amra ashadda min dhalik. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hakika nyote mtafufuliwa hiyo siku anayejua Allah subhanahu wa ta'ala. Nyote mtafufuliwa hiyo siku ya Kiyama hufatan, hakuna hata mmoja atakuwa amevaa kiatu. Na wale wanawazika wenzao na viatu watafufuliwa hawana viatu, miguu peku. Uratan, na mtakuwa nyote hakuna hata mmoja yuko na vazi la kujistiri. Wallahi hali nzito. Maumbile yametuumba Allah, hakuna binadamu anapenda aone sehemu zake za siri. Kila binadamu mwenye akili, na hata ukiwa adabuni huko unajisaidia, ikatokea mtu akasukuma mlango ghafla, wewe ulitegemea kwamba umeufunga, lakini ukashtukia tu mtu anasukuma mlango, bila shaka kama una akili timamu utaharakia kuficha sehemu zako za siri. Sasa kimaumbile hakuna binadamu anayopenda aone sehemu za siri. Sasa Mtume anasema tutafufuliwa tukiwa peku, hatuna viatu na hatuna nguo. Kisha anasema Mtume ghurlan ghaira makhtunin, wanamume wote watakuwa magovi, wanamume wote kile kingozi kinachotolewa sehemu za siri, katika Kiswahili kibovu tunasema kukatwa jando, kitakuwa kimerejea. Tizama hiyo hali ya aibu. Alafu sote tunapelekwa kwenye ardhi anayojua Allah subhanahu wa ta'ala alipoiandaa ili twende tukahesabiwe. Lakini Mwenyezi Mungu kwa huruma, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni arhamur rahimin, ni mwingi wa huruma, na huruma wake Allah umepita mipaka. Mungu atatuhurumia, hatopenda tupelekwe uchi. Atatoa amri watu waanze kuvishwa nguo. Anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bi abi wa ummi, na ndio mzazi, anasema wa awwalu man yuksa nabiyullah Ibrahim alayhi salatu wassalam, na wa mwanzo na wa kwanza atakayeanza kuvishwa vazi kabla ya wengine wote ni nabii wa Allah Ibrahim al-Khalil. Ibrahim ndio wa kwanza atavikwa kwanza nguo. Maswahaba wakastajabu, wakamuuliza mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wakielewa kwa kuwa mtume ndio afdhalul khalq, mtume ndio kiumbe bora, mtume ni bora kuliko Ibrahim, mtume ni bora kuliko manabii wote na mitume wote. Kwa nini aanze kuvikwa Ibrahim kabla yake na yeye ndio bora? Akajibu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akasema, li'annahu ulqiya fi nnari uryanan. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Siku ile kule Iraq alipokuwa anawalingania watu wake kunako tauhid, wakaona kama anawasumbua, wakaazimia kumtosa katika moto walioukonga. Kisa kinajulikana, sio fasi yake. Mtume anasema katika kumrusha katika ule moto, walimpambua nguo zake zote, akawa yuko hana vazi hata moja, hata nguo ya ndani. Alaiki ya watu wako pale wanamuona aibu yake, kwa hiyo anatupwa katika moto. Allah subhanahu wa ta'ala akamnusuru alipotoa amri akisema, ya naru kuni bardan wa salama ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na amani kwa Ibrahim, kwa kuwa alifulamishwa mbele ya idadi ya watu ambayo anajua Allah. Allah kwa uadilifu anamsitiri mbele ya idadi kubwa kuliko ile ambayo iliyomuona wakati ule. Huyu ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye alijalia milango ya moto iwe saba.
na akajalia milango ya pepo iwe minane. Bila shaka nane ni idadi kubwa kuliko saba, ishara kwamba Mwenyezi Mungu anapenda na anataka idadi kubwa ingie peponi. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie pepo iweze kuwa ndio mafikio yetu siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu, zama tunazoishi ni zama za fitna. Zama tunazoishi ni zama za kila mtu ajifunze namna ya kuokoa nafsi yake na nafsi ya watu wa nyumbani kwake. Alituhusia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema salamatu rajuli min alfitna an yalzama baitahu. Ukitaka usalimike na fitna, hasa kwenye zama kama hizi, muda mrefu kama huko kwenye ibada msikitini, muda mrefu kama huko kwenye vikao vya elimu, muda mrefu kama hauko kwenye kibarua chako unafanya kazi, antalzama baitak, basi jitahidi uwe nyumbani, jitahidi uwe nyumbani, ndio utasalimika. Zama tunazoishi, mfano wake wanasema maulama, hizi zama ni kama mfano wa safina ya Nuh. Kwenye zile zama za Nuh, kila aliyojaliwa na Allah akapanda mwa ile safina ya Nuh wakati ule wa mafuriko, alifanya nini? Alinusurika na mafuriko. Na ndio zama zetu, kila atakayeshikamana na suna za mtume wetu Muhammad, kila atakayeshikamana na mafunzo ya dini, kila atakayeshikamana na tauhid, kila atakayeshikamana na fiqh na tafsiri sawa na fahamu ya wale waliotangulia katika waja wema, wallahi atanusurika. Na kila mwenye hakupanda mwa ule mtumbu zama za Nuhu alifanya nini? Aliangamia. Na kila atakayeachana na mafunzo ya dini, kila atakayeachana na sunna kwenye zama zetu hizi ataangamia. Ni amri ya Mungu, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar, enyi Waislamu okoeni nafsi zenu na nini? Na watu wa nyumbani kwenu na moto wa jahannam. Na huyo ni umoja katika usia wa mwisho alituhusia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pindi anataka kukata roho. Mtume alisema as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum, as-salatu as-salatu wa ma malakat aymanukum. Jamani, sala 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 sala, msiache kusali kwenye hali yoyote mtakayokuwa, msali. Ukiwa mgonjwa sali, ukiwa maututi kama akili bado nzima sali, huwezi kuelekea kibla sali hivyo hivyo, huwezi kutawaza tayamam, huwezi kutayamam wa kutayamamisha wengine, haiwezekani wa kutawazisha wengine, lakini sala sala. Mwanao asio sali pambana naye, na hasa akiwa ameshabaligh usikubali. Wama malakat aymanukum, na wale wote wanaokutegemeeni, wale ambao Mwenyezi Mungu alijalia wawe chini ya usimamizi wenu, hakikisheni wanasali. Kama mkufanya hivyo, kesho watakuwa ni maadui zenu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuanzia mkeo, usikubali kama hasali, kesho atakuwa ni adui yako. Ndugu zangu Waislamu, sala wallahi thumma wallahi, siku tutakuwa tunadiriki sala za jamaa kama tunavyozidiriki Ijumaa ndani ya mwezi wa Ramadhani, ikifikia ile hali ulimwengu tutauhukumu. Lakini kama tutabakia kama tulivyo, tutazidi kuwa madhalili na lawama zetu kati yetu hazitusaidia chochote. Mwenyezi Mungu atulindie dini yetu inshallah. Inshallah tuendelee na darasa letu la tauhidi pale tulipokuwa tumefikia kwenye kitabu chetu At-Takfir wa Dawabituhu, kitabu ambacho tuko tunasomeshana muda wote kwa wale wanaofuata darsa, masala ya kukufurishana na vielelezo vyake. Ikra ya walad.
المبحث الثاني: أقسام الكفر باعتبار ضوابطه وأسبابه.
Naam. Naam, inshallah leo tunasoma kipengele cha pili, aqsamul kufri bi'tibari bawaithuhu, aina ya ukafiri kwa kuzingatia nia wa asbabi, na kuzingatia pia sababu zinazopelekea mtu kukufuru. Naam.
لما كانت صور الكفر متنوعة ومتعددة
Naam, wa dhakarna dhalika fima sabaq, tuliyazungumzia hayo katika darasa zetu zilizopita, tukaonyesha kwamba ukafiri uko na aina nyingi tena tofauti ambazo hata na wanazuoni ziliwasumbua. Tulisema hivyo.
لا سبيل لحصرها ولا مطمع لنصه تنبيه على أفراده.
Naam, kiasi ambacho itakuwa ni vigumu sana kuweza kuzihisabu hizo tofauti na aina za ukafiri au kuweza kutaja moja miongoni mwa hizo. Naam.
اجتهد العلماء رحمهم الله تعالى في ذكر أنواع الكفر Al-amatu wa usuliha arraisiyya
Na Mwenyezi Mungu awarehemu maulama waliotufanya kazi kubwa kunako dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walijitahidi kuweza kutuwekea wepesi sisi ambao tulikuja nyuma kwa kutaja aina za ukafiri ambazo ziko ni ama en general na chimbuko wakati mwingine za ukafiri na kipi kinapelekea watu kukufuru na kukufurishana. Naam.
allati tanba'athu anha sa'iru suwarihi
Naam, wakataja aina kama zote ambazo zinapelekea mtu kukufuru au mtu kumkufurisha mwingine. Na hizi aina zote walitaja, watarju ilaiha kafatan.
watarji'u ilaiha kafata afraduhu.
Naam, kwa hiyo wakataja zile ambazo ndio zinapelekea wengi miongoni mwa hao kuweza kukufuru au kukufurishana. Naam.
Fadhakara al-Imam al-Baghawi
Naam, tuchukue kwanza kauli ya Imamu al-Baghawi. Yeye akataja akasema nini?
anna al-kufra ala arba'ati anha:
Yeye akasema ukafiri bila shaka hauendi nje ya sababu nne, hauendi nje ya vitu vine vinavyopelekea mtu kukufuru. Naam, ya kwanza, naam, kuna ukafiri ambao tunaita kufru inkari, ukafiri wa kukanusha.
kufru inkar,
Mtu anakanusha tu, unamwambia si Mungu alikuumba, anakuambia mimi wala sijaumbwa, mimi nilikuja tu hivyo hivyo. Na watu kama hawa wapo eh? Mwa mnahitaji yule kijana wetu mnahitaji wale wanasema kwamba l'homme a été créé par la nature. Naam, wako watu kama hawa hata dunia leo. Mtu anakuambia kwamba binadamu aliumbwa na dunia, na ndani ya Qur'ani ziko aya Mungu ametaja, amewanukulu watu kama hao, wanasema ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa dahar. Wanasema aya tunayoishi ndio maisha yetu ya duniani, yani ya maisha yetu tunayoishi tunapishana, namutu wa nahya, baadhi wanakufa na wengine wanafanya nini? Wanazaliwa. Yani wamoja wanakufa na wengine wanafanya nini? Wanazaliwa. Kinachopelekea kufa na kinachopelekea kuzaliwa ni wama yuhlikuna illa dahr, ni zama tu, yani kila lenye mwanzo lina nini? Ndio zile lugha ziko. Kwa hiyo madamu umezaliwa lazima utafanya nini? Utakufa. Lakini sio kweli, sio kila lenye mwanzo lina mwisho. Naam.
wa kufru juhud,
Naam, na pako pia na kufru juhud, ukafiri wa kutokushukuru. Kutokushukuru. Na huu tumesha utaja sana hata kwenye mahadithi. Kila mtu ana neema aliyopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wale wanaitambua na kuna mwingine hatambui kama anayo neema. Lakini ukitaka uijue, wanasema njia rahisi ya kuijua neema ni pale utakapoikosa. Wa bidid yudhhiru husnu dhid, wanasema hivyo Waarabu. Kinyume cha kitu, le contraire d'une chose, kinyume cha kitu kinaonesha umuhimu wa kinyume chake. Huwezi kujua kama afya njema ni neema isipokuwa ukifanya nini? Kipatwa na maradhi ya sawa sawa, ndio naelewagwa yeye. Hii kuona kama tunavyosoma hivi kwenye kitabu bila kuvaa mawani, kuna mtu ajui kama ni neema, anaona ni jambo la kawaida lakini ikifikia pale ambapo na mawani umevaa lakini hauoni pia, ndio unaelewa kwamba kumbe kuona ni neema. Wallahi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Kwa hiyo kuna ukafiri huyo wa pili kama alivyosema Imamu al-Baghawi, kufru juhud. Naam. Na tatu
wa kufru inad
kufru inadi, na kuna ukafiri wa tatu, ukafiri yani wa ukaidi. Yani mtu anakaidika tu, anaamua tu ukaidika. Na huyu pia ndio ulikuwa hata kwa Iblis lanatullah alayhi, illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin.
من الكافرين
Alikataa Iblis na katia kiburi akajikuta amekuwa katika makafiri. Ndio hicho kilipelekea. Na ndio maana Muislamu hatakiwi kuwa mkaidi. Muislamu anatakiwa awe mpole. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithul Qudsi, Mtume anasema nini?
صلوات الله وسلامه عليه.
Anasema man tawaddaa lillah rafahu Allah wa man takabbara wadahu Allah, atakayejishusha kwa ajili ya Allah, Mungu atainua utaji wake. Wa man takabbara, na ukijifanya wewe ndio bwana mkubwa, wewe ndio ndiye ninachoamua mimi ndio hicho, Mungu hatakufisha mpaka amekushusha. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hadithi al-Qudsi Mungu anasema nini? Al-kibriya'u ridai wal-'azamatu hizari faman naza'ani wahidan minhuma alqaituhu fi an-nar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema al-kibriya'u ridai. Mwenyezi Mungu anasema kibr, kwa sababu ni moja miongoni mwa sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema ni nguo yangu mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni rida.
ni nguo yangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala ya chini. Wal azamatu hizari, na utukufu ni moja katika sifa zake Allah, ni nguo yangu ya juu. Kwa hiyo Mungu anasema faman nazani wahidan minhuma, atakayenivua moja katika nguo zangu hizi mbili. Nini maana ya kumvua? Maana yake atakayejipa na yeye matukufu, kwa maana kanivua nguo yangu ya juu, na atakayejifanya na yeye ana kiburi kanivua nguo yangu ya chini. Kwa hiyo Mungu anasema alqaituhu finnar, nitamtosa katika moto. Mwenyezi Mungu atutenge mbali na moto wa Jahannam. Namna ya mwisho,
Wa kufru nifaq.
kufru nifaq, ukafiri wa unafiki. Na huyu ndio ulikuwa na kina Abdullah ibn Ubayya ibn Salul, wanafiki wa lugha nyingine, uwinji wanakuonyesha kama ni Waislamu, lakini ndani ya nafsi ni makafiri. Mwenyezi Mungu atulinde sana na ukafiri.
Amin.
Naam, kwa hiyo Imamu al-Baghawi alisema kwamba ukafiri uko ni aina hizo. Kwa hiyo ukimuona mtu ni kafiri au nakusudia kusema huyu ni kafiri, lazima katika kujenga hukumu utizame huyu anaingia katika ipi mwa hizi aina nne tulizozitaja. Naam.
Wa ila hadha taqsimu dhahaba Ibnu Athir fi nihaya.
Naam, na al-Imam Ibn Athir fi kitabihi An-Nihaya, na yeye anakubaliana na hii taksimu ya al-Imam Baghawi kama al-kufra tanqasimu ila arba'ati aqsami. Naam.
Wa dhahaba al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala
Naam, al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawzi yeye akasema nini?
ila anna hadha al-kufra al-akbar khamsatu anwa': kufru takdhib,
Naam. Naam. Ibn al-Qayyim yeye akasema, kabla kule tulisomeshana tukasema kwamba ukafiri kama ukafiri aina kubwa mbili, kuna ukafiri mkubwa na tukapana hukumu zake. Nadhani nakumbuka kwamba tankulu anil milla, ukafiri mkubwa unakutoa ndani ya Uislamu, na ukifa hujatubu utaishi motoni milele. Tulisema kitu kama hicho eh? Na tukasema kuna ukafiri mdogo ambao tukasema huyu ukafiri mdogo maana yake unapunguza imani yako, unakuwa bado ni Muislamu lakini aswi. Unasema wewe ni Muislamu lakini mwenye uko kwenye nini? Kwenye maasi. Na ukifa haujatubu fa innaka tahta mashiatillah, ndio msimamo wa sunnah wal jamaa. Ukifa haujatubu ni kwamba wewe utakuwa chini ya utashi wa Allah. Inshaa adhabaka ala kadri dhunubik, akipenda Mungu siku ya Kiyama atakuadhibu kwa kadiri ya makosa uliyomkosea, ikiwemo na huyo kafiri mdogo ambao tulisema ni saghairu dhunub, ambayo ni mazambi madogo madogo. Wa inshaa, na akipenda Mungu ghafara, atakusamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu alijisifu akasema yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, Mungu anamsamehe mtakaye. Bila shaka neno msamaha linakuja kwenye makosa, na vile vile anamuadhibu amtakaye na adhabu, kwa sababu Mungu amuonei mtu, linakuja kwenye nini? Kwenye makosa. Naam. Kwa hiyo kwenye huyu aina ya kwanza ya ukafiri mkubwa, Al-Imam Ibn al-Qayyim akasema kwamba anna al-kufra al-akbar khamsata anwa, huyu ukafiri mkubwa sasa uko aina ngapi? Tano. Ya kwanza, naam, kufru takdhib.
kufru takdhib,
Kuna ukafiri wa kukadhibisha, yani kuto kukubali. Si Mungu ndiye aliumba dunia nini? Hamna. Wako watu wana imani kama hizo, Mungu hajaumba. Si Mungu ndiye aliumba mbingu? Hamna. Nakwambia mbingu, si tumesoma kule shuleni kwamba les cieux composés par des nuages. Zani ndo tumefunzwa hivyo kwamba mawingu au makungugu ndio chanzo chake mpaka kupatikana ni nini? Ni moshi na vaperi nayo inayotoka, maanake mfuke unaupanda, ukifika kule sijui unaganda unageuka bala. Subhanallah ya rabbal alamin. Lakini tulipokuwa shuleni tulikuwa tunavijibu hivyo tupate pointi lakini kwa Muislamu kama Muislamu unapaswa uamini kwamba Allahu khalaqa sab'a samawati, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliumba mbingu ngapi? Saba. Maadamu alishasema hivyo aliumba, tunakubali Mungu aliumba. Naam. Kwa hiyo kuna kufuru takdhib, mtu anakadhibisha tu, napinga tu kwa kukadhibisha. Naam.
wa kufru istikbar wa iba'u ma'a tasdiq,
Naam. Na pako aina ya pili, kufuru istikbar, ukafiri ambao ndani yake umebeba na kiburi na kukataa, ili hali ukweli kama ukweli anaujua, ma tasdiq, anaujua ukweli kabisa, Mungu ni mmoja ndani ya nafsi yake na akili yake na akili ni Mungu ni mmoja, lakini anavyotoa mafunzo na anapokuwa mbele ya wengine anamwambia hawa Mungu ni hao, hamjawaona. Ngoja saa aguswi na lizito. Mfano atake kufanya ajali, yuko anatembeza gari alafu ghafla ajali, anaita wangapi? Anapaswa kumuita mmoja mmoja. Na hata akitaja lile jina unapenda kutaja, mimi nitalitaja kwa sababu mko mnarekodi, lakini sana anakuwa anakusudia yule ambao wao wanamuitaga Mungu Baba. Na ukitizama Mungu Baba wanapokuwa wanafanya ishara yao ya kuabudu, yuko chini au kati, kushoto, kulia, yuko wapi? Juu, kwa sababu wanajua kiakili yuko juu. Na ndio maana hata wao, hata mtoto mdogo ukimuuliza aina Allah, ukifika nyumbani muulize tu hata mtoto wako kama unaye miaka 3, 4, muulize tu kwa Mungu ni wapi, atakuonesha wapi. Ya hiyo ngoji elimu. Yaani kila mtu manake ni fitri, ni ndemanwa, yani tunazaliwa hivyo, kila mtu anajua kama kwa Mungu ni kule na kuna wengine ni Mungu tu, lakini kuna mtu anaelewa hivyo, lakini katika kuabudu hakubali, yeye peke yake haiwezekani, ndio anaongeza na wengine, anaongeza na wengine, anapiga korosi na mengine marefu. Kumbe tumtukuze sana na tumpende sana Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuona alitupa tauhid. Naam.
Wa kufru irad.
Ya tatu, kufru irad, ukafiri wa kukengeuka. Kuna watu ambao wanakengeuka, wanakuwa hawana msimamo kwenye jambo, maana amekubali wakati mwingine wakati mwingine hivyo. Naam.
Wa kufru shak.
Na ya nne inaeleweka, ukafiri wa shaka. Lakini hivi kweli inawezekana Mungu akawa ni mmoja kweli au vipi? Wale wenzetu kule kuna wakati wanakwenda mbali, wao wanasema lakini unaona buja Yesu ni imani na mgani we nani yaje kuisi mwishusho ry'umwana mugabo ya nibishoboka none Imana naye lugha kama hizo. Sasa sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu, na ndio maana Muislamu huwezi kumletea mambo ya hivyo akakubalia hata kama hajasoma. Wallahi, kuwa tu Muislamu ni neema, kuwa tu Muislamu ni neema. Kuna busara na akili ya ziada ambayo Mungu anakupa. Kwa mfano wenzetu kule katika moja miongoni mwa adiani al-kadhiba, katika madini haya ambayo ni uongo, katika itikadi zao kuna moja miongoni mwa dini, na hapa nyumbani ipo, wana siku yao ambayo wanakuwa wanaichagua haswa ya mtu kwenda kujishtaki kwa kiongozi wake wa dini kunako makosa yake. Na mkuta wakati mwingine ni mtu amesoma, ni daktari, mtu yuko na elimu, anakwenda kabisa kwa kiongozi kule, anapiga goti, anatoa siri zake zote, na yule kiongozi anamsikiliza, na wakati fulani anachukua mkono wake anatia kwenye kichwa na kumwambia tuliza roho, tumefunzwa kwamba kesi tunavikata hapa duniani ndio inakatwa na kule mbinguni, umesameheka madhambi yako, lakini usirudi. Na yeye anatoka kabisa anafurahi kwamba kasameheka. Sidhani kama mufti, hapana Burundi jo Burundi sio wote wanamheshimu. Sidhani kama mufti wa mamlaka al-Arabia Saudia anaweza akaja hapa akamuita hata ukijana hapo, njoo nikusamee madhambi yako. Utakuwa tayari? Utakuwa tayari? Kwa nini? Na bila shaka binadamu mwenzako kama alivyojibu, maana anaamini kwamba mwenye haki ya kusamehe madhambi ni nani? Allah. Tazama, hajasoma dini, sio shekhe, sio imamu, maamumu wa kawaida, lakini anaelewa ya kwamba mwenye haki ya kusamehe madhambi ni nani? Mungu peke yake. Hii ni neema katika Uislamu. Ukiwa tu Muislamu, kuna kitu Mungu anakupa cha ziada. Wallahi, tuutendee Uislamu haki, tuutendee haki ndugu zangu Waislamu, tuulinde na tumshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Waqad وذكر الإمام سبحان الله وقد ما انتهت وكفر النفاق.
La mantahat la Naam. Na ya tano ni ukafiri wa unafiki, tulikuwa tumeshausema. Naam.
وقد اعتقد هذا تقسيم شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى.
Naam, shekhe wetu, na tunajifakharisha sana mnapotuita wengine wahabia, huwa tunapenda sana, maana kuna wengine ukiambiwa wahabi unachukia, lakini wengine ukituita wahabi tunafurahi. Sikitiko tu ni kwa kuwa wale wanaosema wakati mwingine wewe ni wahabi, maskini ya Mungu ajue anasema nini. Lakini huyu anaitwa ni al-Imamu al-Mujaddid. Huyu ni miongoni mwa maimamu wakubwa waliokuja tena kuisafisha suna ya mtume wetu Muhammad, kuiuhisha suna ya mtume Muhammad. Ndugu zangu Waislamu, na ndio maana ukiona sehemu yote panafunzwa mafunzo ya dini, inakumbushwa suna ya mtume, sogea, wallahi utanufaika. Sogea, kwa sababu tumefunzwa na maulama wanasema, ma lam yakun din fi zamani rasuli wa ashabihi la yakuna min ad-din ba'dahu, kile ambacho hakikuwa katika dini zama za mtume na maswahaba wake, Kwa lugha fupi, zama za masalafi swaleh, za waja wema waliotangulia, hakiwezi kuwa katika dini leo. Hatuna uchamungu ambao Mungu anaweza akatujalia sisi tukavumbua kitu katika dini ambacho wale waliotutangulia hawakujaliwa kukivumbua. La yumkin. Ndio maana lazima tutakachofuata tufate nyayo za wale waliotutangulia, hivyo ndio tutafaulu. Na ndio maana Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab alikubaliana na hii taksim ya Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Naam.
وذكر الشيخ حافظ حكمي أن أنواع الكفر لا تخرج عن أربعة:
Naam. Unaona jinsi hata wanachuoni na wenyewe walikuwa na ikhtilafu. Al-Imam Hafidh al-Hakami yeye anasema kama ukafiri mkubwa hautoki nje ya aina nne kama jinsi alivyosema kule Imam al-Baghawi, lakini yeye huyu kidogo akasema ni namna nne, lakini akazikusanya. Aje ikra
كفر جهل وتكذيب.
wa takdhib. Naam, akasema ya kwanza inachukua vitu viwili, ukafiri ambao ndani yake umebebwa na ujinga. Umebebwa na nini? Na ujinga. Alafu ule ujinga unapelekea sasa anakadhibisha, kwa sababu kuna mtu anapinga kitu ambacho asokijua. Na haya tunayaona mara nyingi wanapokuwa vijana wetu wanaolingania dini, wakiwalingania ndugu zetu hawa katika kutumia hata Biblia. Utaona kama utasema wao hawa ndugu zetu Waislamu ndio wanafanya nini? Wanawafunza hata ile Biblia, kwa sababu wale tayari wamepotea, lakini maskini ya Mungu sana, sababu kubwa hawaisomi, hawajui. Na kwa hiyo ni aina ya kwanza, ukafiri ambao umebebeka imo ujinga, matokeo yake mtu anakuwa anakadhibisha tauhid. Ya pili,
وكفر جحود.
naam, na ukafiri ule ambao tumesema wa kutokushukuru kama alivyosema kule juu. Na ya tatu,
وكفر عناد واستكبار.
naam, na ukafiri ambao ndani yake umebebwa imo na nini? Na kiburi. Inadi ndio ile ile kibri, na istikbari ni kibri. Naam.
وكفر النفاق.
Na ya nne ndio ukafiri wa ambao umebeba ndani yake unafiki. Na huyu ni mbaya kwa sababu tulishaelezana kwamba mnafiki hatotoka motoni akifa hajatubu. Allah subhanahu wa ta'ala sema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira, hakika wanafiki watakuwa chini kabisa mwisho wa moto wa Jahannam na kamwe hawatopata nini kitakachowanusuru. Naam, wa mujmal.
ومجمل ما ذكره العلماء بعد حذف المكرر هو 9 أنواع:
Kwa hiyo tukitizama kwa makini ni kwamba wa mwanzo Imam Ibn Qayyim alisema ni aina nne, Imam Ibn Qayyim alisema ni aina tano, Imam al-Baghawi akasema ni aina nne. Ukija kuzitizama vizuri utakutana zote wametaja ni kama aina tisa. Naam, zisome tu maana tutafasiri.
كفر إنكار وجحود وعناد ونفاق وتكذيب واستكبار وإعراض وشق وجهل.
Naam. Sasa tunachotaka sisi hadhi al-anwa sita. Naam.
نعم.
Sisi tutasoma hizi kwa sababu mashekhe walielewa kama zitakuja zama inabidi watu wawafanyie vitu ambavyo vitakuwa ni vyepesi kwao kuweza kuvielewa. Ikra min al-ahmar. Naam.
فتحصل من هذا أن أنواع الكفر وأصوله ترجع إلى 6 أنواع.
Naam, sisi sasa tunachukua comme resume ya haya yote, japokuwa mashekhe huko kwenye ikhtilafu zao walitaja kwamba ni aina tisa. Sisi tunachukua kwamba aina za ukafiri na chimbuko zake zote zinarejelea kwenye vitu sita, na hivi vitu sita ndio tutaenda tunafasiri kadiri ya jinsi Mwenyezi Mungu atatuwezesha, sawa na masiku tutakuwa tuko nayo. Ya kwanza,
الإنكار والتكذيب.
naam, hiyo ndio tutaanzia kwenye siku ya leo ya kukanusha na kukadhibisha. Hii ndio tutakuja kufasiri kwenye siku ya leo kama muda utaturuhusu. Naam.
الجحود، العناد والاستكبار، النفاق، الإعراض، الشق.
Naam. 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 Ikra al-awwal.
كفر الإنكار.
Naam, acha tuanzie ya kwanza, ukafiri ambao ndani yake umebeba kukanusha. Naam.
وقد عرفه الإمام البغوي فقال: كفر الإنكار هو ألا معناه
Naam. Maanahu yani almurad bil kufri wal inkar. Imam al-Baghawi alituambia maana yake ni nini?
ألا يعرف الله أصلا،
Naam, ni mtu kutomkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutomkubali Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutomtambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kutokubali uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha fupi, mtu kumkufuru Mwenyezi Mungu. Naam.
Wala yataarafu bihi
Naam, yani hamtambui. Kuna watu wako hivi. Mwenyezi Mungu atulinde tusi miongoni mwa hao. Muislamu mzuri ni yule ambaye kila chochote ambacho unacho umepata, rejesha shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa jamani, chochote kile kwa njia yoyote ambayo umepata, umefanya sababu umepata, umekaa mtu amekupa, umeokota, rudisha shukurani kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana kuna wengine Mungu anawapa labda neema katika neema, fasi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mtu anakuwa na kiburi. Mfano kama ile tunapenda kutoa mara nyingi darasani, mnasoma mko wengi, lakini pia Mwenyezi Mungu amemjalia kila mtu namna yake ya kuelewa, na ndio maana kuna wa kwanza na kuna wa pili na kuna wa mwisho. Sasa inawezekana yule anayetoka wa kwanza pengine akiuliza na mwenzake, na leo nani alitoka wa kwanza? Namsikia mtu anajibu kama sio mimi mwingine nani? Usikie majibu haya. Yaani ndani yake kuna kiburi, kujiona, kujiamini, kuonyesha kama vile kama sio mimi wengine, yani kama vile wengine wote haiwezekani yani. Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala kama amekuzawadia wewe ufahamu na uwezo wako wa kugeuza. Na hizi hali nadhani wengi mmeshazidiriki. Na watu si ajabu mlisoma nao chini kule, nikikusudia ibtidai, pengine alikuwa anakushinda, lakini nilipokuja kukutana naye msekondari kule na kupanda, ukajikuta wewe mshinda, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaamua anavyotaka. Dawa ni nini? Mshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kila unachojua ni neema uliyoipata, rejesha kwa Mwenyezi Mungu. Mtume wetu Muhammad sallama kwenye hadithi anasema wabishukri tadumu ni'ami, kadiri mnamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo neema alizokupeni zinafanya nini? Zinadumu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema la in shakartu la azidannakum, mkinishukuru nitafanya nini? Nitazidisha. Kwa hiyo kila unayojua ni neema, mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama akija mwingine anakusifu. Ibilisi asikudanganye. Mfano unaweza kuja mtu anakuambia bana wewe, bana wewe kabisa uko sawa bwana, wewe Mungu amekujalia wewe, unasema alhamdulillah. Rejesha kule kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Wa fi ma'nahu kufru takdhibu fi taqsimi Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala qala fi ta'rifihi huwa i'tiqadu kadhbu ar-rusul.
Naam. Naam. Hii kufru al-inkar ambayo ni ukafiri wa kukanusha na kukadhibisha, ndiyo ile ile kule Imamu Ibn al-Qayyim yeye alisema kufru takdhib, ambayo maana yake alisema huwa i'tiqadu kadhbi rusul, yoyote atakayetakidi kama mitume wa Allah walikuwa ni waongo katika yale walifikisha, huyo ni kafiri. Kwa lugha nyingine, yoyote ambaye atamkadhibisha mtume hata huyu mmoja, huyo ni kafiri. Maana kuna watu wana hizo lugha, unasikia mtu anakuambia Muhammad ni mtume lakini kwa Arabu. Watu wanasema sikatai kama ni mtume lakini sio mtume kwa sisi wote, ni mtume kwa nani? Alafu unakutana na ujinga, unakwenda mtu shekhe, na vile hakuna mtume mweusi. Nadhani maswali kama yanakuwa hapo. Hakuna mtume. Sasa kama angelikuwa hawa hayupo, wewe anakuongezeni. Kama angelikuwa mweusi unafaidika nini? Au hayupo, wewe unaomba nini? Wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatuambia kwamba kamtuma mtume wetu Muhammad sallama kwa sisi wote. Tutosheke na hilo. Naam.
Fatakdhibu huna marju'uhu ila inkari alqalbi wa adami ma'rifati sidqi ar-rusul.
Naam, na ndio maana yake kukadhibisha. Ukija kulitafuta hili neno sawa sawa na malengo na makusudio, inarejelea kwamba nafsi ya mtu inakuwa inapinga na inakataa ukweli kwamba mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala walikuwa ni mitume kweli wametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana ni lazima tunapokuwa na hawa ambao sio Waislamu, baki wazo Waislamu, ni lazima tuzidi kuonesha kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama jinsi Mungu alisema walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Sawa makafiri wachukie, sawa washirikina wachukie, lakini Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume kwa umma huyu. Na ndio maana wakatufunza maulama wa tauhidi, wakatufunza kwamba ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tankasimu ila Qismain, umegawanyika sehemu mbili, ummatu da'wa wa ummatul ijaba. Umma wa dawa ambao katika huyu umma wa dawa ambao unatakiwa tuufikishie ujumbe kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, Surat Ali Imran. Mungu aliposema kuntum khaira umma, nyinyi ni umma bora, nyinyi ni umma bora. Kwa nini ya Allah? Ta'muruna bil ma'ruf, kwa sababu mnaamrisha nini? Mema. Sio tu kati ya Waislamu, hata wale sio Waislamu mnatakiwa muamrishe mema, muwatoe kule, muwalete kunako tauhidi. Sawa jamani? Kwa hiyo ni ummatu dawa. Alafu kuna umma wa pili, ummatul ijaba, ay almuslimun, wale ambao walimkubali mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na wakaukubali Uislamu, wale ambao ndani ya aya nyingi ndani ya Qur'ani Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlio amin, enyi Uislamu. Mwenyezi Mungu atuthibitishe kunako Uislamu mpaka atakapoondoka dunia. Naam.
ولهذا عبر ابن القيم رحمه الله تعالى بقوله اعتقاد كذب الرسل.
Naam. Ibn al-Qayyim al-Jawzi alisema hayo kwamba intiqadu kadhibu rusul, unapokuwa mtu unaitakidi kwamba mitume ni waongo, tayari we ni kafiri, na hii ndio inarejelea kwenye ile kufru al-inkar wa takdhib. Naam.
فبين أن تكذيب اللسان ناشئ عن عدم معرفة القلب.
Na huyo ndio ukweli, kwa sababu Waarabu wanasema al-lisanu yu'abbiru amma fi qalbi. Kawaida ulimi unazungumza na kudhihirisha kile ambacho kimo moyoni. Kwa hiyo unapokuwa tayari kwenye ulimi umeshaonyesha kwamba haukubali Uislamu, haumkubali mtume, haukubali uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ni dalili tosha ya kwamba ndiyo msimamo wako ambao uko ndani ya nini, ya nafsi. Mwenyezi Mungu atulinde na hali kama hii. Naam.
قال غارب وسبب الإنكار باللسان هو الإنكار بالقلب.
Naam, sababu ya ulimi kupinga ni kwa kuwa ndani ya nafsi yake, nafsi yenyewe inakuwa imefanya nini? Imepinga. Naam. Ikra rakam thani.
كفر الجحود.
Naam. Ukafiri wa pili, ukafiri wa kuto kushukuru. Ukafiri wa pili ni ukafiri wa kuto kushukuru. Naam. Al-Imam al-Baghawi anasema nini?
قال البغوي رحمه الله تعالى في تعريفه هو أن يعرف الله بقلبه ولا يعترف باللسان.
Naam. Naam, wako watu kama hao. Ndio ile tulisema kuto kushukuru, kuto kukubali. Maana yake mtu kwenye nafsi yake anakiri na anakubali ya kwamba hii neema mathalan Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio alinipa, lakini kunako ulimi wake hakubali. Wapo. Na hii hali, kabla hatujaendelea, ndiyo hali ambayo alikuwa nayo baba yake na Ali, al-Imamu Ali, baba yake Abu Talib, nafsi yake ilikuwa inakiri kabisa ya kwamba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni mtume. Ilikuwa inakiri kabisa kama Muhammad yuko kwenye haki, ni mkweli. Kwa sababu ilifikia hata nyakati alikuwa anatamka mwenyewe, anamwambia Makureshi, anambia mimi naelewa kama huyu kijana haya anayemfundisha kwamba ni ukweli, lakini kwa sababu ninahofia wenzangu na wazee wenzangu, kesho nisije nikaonekana kama na mimi nimeacha dini ya wababu na wababuzi. Kwa hiyo ulimi wake tayari unaenda kinyume na yale yako kwenye nafsi. Nafsi inakiri kingine, ulimi unasema kingine. Na wako watu kama hao. Yeye mwenyewe ndani ya nafsi yake anakiri kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa ar-Razzaq. Anakiri hivyo kwamba mgawa riziki ni Allah. Kile niandikia Mungu ni changu, ni changu nitakipata, na kile Mungu akunipangia sikipata. Nafsi inakiri. Lakini anapokuwa amekifikia amekipata, ukimwambia mzee, naona Mwenyezi Mungu alhamdulillah amekumbuka, anambia acha wewe, mali na siri kubwa. Sina kama ni hayo tu. Muombe na wewe uone kama atakupa. Utaweza, lakini unataka pesa nikuoneshe njia, utaweza? Wako watu kama hao. Nafsi inakiri kwamba Allah ni Razak, lakini ulimi unazungumza mengine. Mwenyezi Mungu atulinde tusiwe miongoni mwa hao. Naam. Ikra ya rajul, aina anta.
قال ما قلت عليه. وقال الحكمي في هد وقال ابن أثير هو أن يعرف الله تعالى
Waqala naam, huwa an yarif Allah ta'ala wala yuqirru.
ولا يقر بلسانه.
Naam, ndio hiyo hiyo taarifa zote zinakuja hivyo. Al-Imam Ibn Athir naye anasema ni pale mtu anamkubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa lugha nyingine, kwa nafsi yake, Wala yuqiru bilisani, lakini ulimi wake hauthibitishi hayo, haukubali hayo. Naam.
Waqala al-Hakami,
Na hii walisema wanachuoni wengi, walisema ndio kufuru ambayo alikuwa nayo Firaun lanatullah alayhi. Firaun, hakuna binadamu, yani kwa lugha fupi mtu, hakuna mtu mwa hii dunia alishafanya madhambi kama Firaun, wala sidhani kama atapatikana. Hakuna mtu alishafanya madhambi makubwa mtu kama Firaun lanatullah alayhi, Mwenyezi Mungu amlaani. Lakini pamoja na makosa yake, Firauni nafsi yake ilikuwa inakiri vyema kama Mungu yupo. Nani atatupa dalili ya maneno kama kweli alikuwa anakiri? Maana sio kuitika itika tu. Na nani atatupa dalili? Mnafuata mawaidha mengi. Firauni alikuwa anakiri na alikuwa anaamini, yeye Firauni alikuwa anaamini kama Mungu yuko, na alikuwa anakiri kama Mungu yuko, lakini akija mbele watu wake Masri, ulimi wake asemi Mungu yuko, bali anawaambia ana rabbukumul a'la, mimi ndio Mola wenu wa juu. Lakini ndani ya nafsi yake anakubali kama Mungu yuko. Nani atatupa dalili ya maneno? Annahu kana yukiru dhalik biqalbihi. Na kama mkutoa ni tutaishia hapa twende, maana haiwezekani tukawa tunasikilizana. Naam. Wakati alitaka kufa mle maji alifanyaje? Kwa hiyo anaenda peponi. Hilo neno likosoe kidogo. Ukisema alishahidilia, maana yake anaenda wapi? Alifanyaje? Ni ile ile lakini liweke sawa. Kwa hiyo hakushahidilia. Hao lugha ndio tunakoseana kidogo. Kushahidilia ni nini na kutaka kushahidilia nini? Naam. Maana jibu. Saidianeni hapo hapo. Maana jibu liko hapo hapo. Moyo maneno yenu. Ya Allah. Ndio alisema. Hapana. Alisema kama hivyo. Amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi. Unaweza napiga korosi huko. Ndio maana haitwi shahada. Nimeamini ya kwamba hakuna pasaye kuabudiwa, la ilaha, hakuna pasaye kuabudiwa illa alladhi, kuliko kusema Allah isipokuwa yule nani amanat bihi banu Israeli, yule ambaye alimwamini wana wa Israeli. Hii sio shahada. Kwa nini sio shahada? Walisema wanachuoni kwa sababu sio wana wa Israeli wote walimwamini Mungu mmoja. Kwa ushahidi, hata walipofika mbele kule baada ya Musa kuwavusha Mer Rouge walimsumbua. Sio kama naelewa kwenye lugha. Sio wote walikuwa Waislamu katika wana wa Israeli, sio wote. Kwa hiyo isipokuwa Mungu ule ambao walimwamini wanani, akumbe anajua kama yupo na alikuwa anajua yupo, ndio mara kamtaja. Imeeleweka jamani? Lakini alipinga. Yaani mtu anakiri kwa nafsi lakini ulimi ndio maana watu wawe makini sana, maana tukifikia huko watu wanaweza wakaharibikiwa. Na inshallah kwa leo tuishie hapo, watoe azana, alafu Mungu akitujalia tutasoma hii ya tatu na zingine kesho tukijaliwa insha Allah. Watu wafate sunna, kila siku tunasema jamani, fateni sunna. Hii lugha ya kuendelea kila siku, mimi Yahya na mwenzangu Hasani tulitumwa na kijana fulani kwa mzee Rusambo tukafikisha kile walicho. Subhanallah, hii vitu vibadilike, hii vitu vibadilike. Dola sema ni dola zitaje. Hii lugha ya huyu mfumo wa kuficha, sawa na akili yangu, hii lugha ilianza mwaka wa 90, 93, 94. Nadhani nitakuwa sijazua. Nakumbuka 93, 94, 95 ndio ilianza. Tumezaliwa tunadiriki ndoa, mashehe waliotangulia wanafundisha ndoa, ilikuwa inatajwa mahari. Lakini wakati wa zile vurugu za nchini 93, 94 kupanda, watu wakawa na hofu, ukitaja leo tumepokea 200,000, laki, maana zama zile kwa 120,000, 40,000.
Utatafuta usiku ulete mpunga. Ndo katika ile ad-darurat ikaja hiyo lugha kwamba ije kinaya, ije fumbo kwamba mahari walio kubali. Sasa leo amani ipo, matokeo watoto zetu hao wanazaliwa, kuna wenye watakuja kujua kama labda ndio suna, kumbe likosoleke. Na ndio maana huwa napenda kuambia mashehe wenzangu, ndoa unayoidiriki akisema hivyo mrudishe hemo, mwambie taja hiyo mahari watu wajue. Kwa nini? Kwa sababu wale wote waliohudhuria ile ndoa ambao nyinyi mnaita les invités, kwa mujibu wa dini ni wanani? Mashahidi. Sasa mtakuwa mashahidi ya kitu msojua, lazima itoke. Na hiyo ndiyo dini, achukia atakayechukia, lakini tunasema kila siku wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kiigizo bora, mwenendo bora ni mwenendo wa nani? Wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kaka alitaka kuuliza kule ili asiseme tumembania sawa na umri wake. Naam.
Kila makaburini tunashuhudia kuwa
Shika hapo, maana hii sauti yako inahitajika huko.
naam, kila nikienda makaburini nashuhudia kuwa wakina mama wako pale wanafanya kazi pale makaburini.
Naam.
Mpaka hivi sasa ukienda utakutana wakina mama wanafanya kazi makaburini. Je, naona unatuambia wakina mama kufika pale,
Ndio. Wakina mama wasiendi. Kama kuna mke wako anaendaga mkataze, kama kuna binti yako mkataze, na kama kuna shekhe au imamu au mwalimu anawapeleka, baada ya sala jo unaambie fulani anawapelekaga, mimi ndo nitapambana naye.
Sio kuwapeleka wale wa mama wa pale Kianga wanakuja nani, wanakuja kufanya kazi pale, wafanya kazi
Wanalipwa na nani?
na idena
Ndio tutawaambia sasa. Kwani hakuna wanamume wanaweza kufanya hizo kazi?
mtusaidie. Ina maana sasa mtusaidie hicho kitu ajili kila siku yote tukienda pale unakutana idena inaleta wakina mama wanafanya kazi.
Umefanya vizuri kufikisha ujumbe. Hakuna tatizo. Sheikh Songoro yuko hapa na ndio kiongozi wa Idena, ni mwenzetu, tutamuona, tutamwambia.
Tusaidie hicho kitu. Naam, inshallah. Ndio.
Maadamu pako wanamume, pako watumishi wanamume, wa wapi watumishi wanamume wafanye hiyo kazi.
Naam.
Swala linapokuwa la dini la dini. Ndugu zangu Waislamu, na hili ndio samani kidogo.
Shukrani.
Samani, mkitaka kuuliza nainua mkono. Au wamama sio Waislamu, kaka anasema hivyo. Ndugu zangu Waislamu, tuko tunasoma nini? Tauhidi. Napenda muelewe kwamba sheria aliyoiteremsha Allah, Qur'ani na Sunna, sio tu kwa Waislamu. Ile sheria inatakiwa tuhukumu sisi wote kama binadamu. Mungu aliteremsha kwa viumbe aina ngapi? Mbili, athaqalaini tunaita majini na binadamu. Na ndiyo maana wengi mnaingia makosa. Wengi huwa mnakuwa na tabia, hata ukiwa na mfugo wako mbuzi au ng'ombe akifa, na unajua kidini kuwa mzoga ni haramu, unauzikaga, unafanyaje? Sina kuuliza, unafanyaga? Yaani kwa wale ni halali. Unaona mnavyokanyaga sheria ya Mungu. Ikisha kuwa huyu mzoga ni haramu, sio haramu tu kwa Waislamu, ni haramu kwa kila chenye kiko hai katika majini na binadamu. Pana kuapa zika. Kwa hii sheria inatutizama sisi wote. Kuwa wale ni wanawake sio Waislamu sio hoja. Kumbe waambiwa hata wale ambao ni wanaume ambao sio Waislamu wataparia, sio problem. Lakini sheria imekataza nini? Wanawake. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma din. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'a wa arina batilan batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma inna nas'aluka husnal khatima ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrifal qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallim walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salat.